Hadithi: Mchumba wa kodi ya nyumba. Katika mtaa wa kwa Machinga aliishi mama mmoja maarufu kwa ukali na ucheshi wake aitwaye Mama Zena. Alikuwa ni mama mjane aliyemlea binti yake Zena kwa mateso na jasho, akilipia kodi ya chumba kwa tabu kila mwezi. Zena alipokuwa, akapata mchumba mpya, kijana anayeonekana mwenye heshima na tabasamu tamu aitwaye Shabani. Wakati Zena alipomleta nyumbani amtambulie, Mama Zena alishangaa kwa sababu uso wa Shabani ulimkumbusha simulizi ya uchungu. Zena alikuwa amejawa na furaha. Aliingia nyumbani akiwa na bashasha, akamwambia mama yake Zena kwa furaha, "Mama, leo nataka nikuoneshe mtu wa moyo wangu, ana heshima, ni mcheshi na ananipenda sana. Nimeamua nimlete nyumbani akuone." Mama Zena akainua shingo kwa fahari huku akitabasamu kwa jicho la pembeni. "Vizuri sana mwanangu, si kila anayekuita kipenzi anafaa kuwa mume. Leo nitamwona mwenyewe." Shabani aliingia nyumbani na nguo safi, akabeba kilo 2 za ndizi na soda tatu za plastiki. Zawadi ya mtaa, akasalimia kwa heshima. "Shikamoo mama, mimi naitwa Shabani, nimekuja kwa heshima ya kumtambulisha Zena kama mchumba wangu." Lakini wakati macho ya Mama Zena yalipomwangukia Shabani, alishtuka ghafla. Uso huo hakuwahi kuusahau. Miaka michache nyuma, Mama Zena aliwahi kumkodisha Shabani chumba chake cha nyuma ya nyumba. Shabani aliishi hapo kwa miezi 3, akiahidi kulipa kodi. Lakini ilipofika mwezi wa 4, akakimbia usiku na kuacha mkeka, sufuria yenye mchele wa kuungua na deni kubwa la maji. Mama Zena alilia na kuapa asimsahau. Sasa Shabani akiwa amekaa mbele yake kama mchumba wa binti yake, Mama Zena akasimama kwa hasira. "Aha, kumbe ni wewe mwizi wa kodi ya nyumba yangu. Wewe ndiye yule aliyenikimbia na deni akaniacha nikalipie maji peke yangu, na leo unataka uwe bwana wa binti yangu." Zena akashangaa sana, akamgeukia Shabani. "Mpenzi, hivi ni kweli?" Shabani akajaribu tucheka kidogo kwa aibu. Mama, ilikuwa shida ndogo tu ya kiuchumi, nilikimbia lakini nilikusudia kurudi kulipa." Mama Zena akatupa ndizi chini. "Kurudi? Ulirudi na kilo 2 za ndizi na soda tatu, utalipa na hizo? Hapana, hapa si kwa ajili ya kudanganya tena." Shabani alipoona mambo yanaharibika, akaanza kujitetea kwa vichekesho. "Mama, ile siku nilikimbia, nilikuwa na malaria kali. Nilipanga kulipa mara nikitibiwa. Nilipopona niliamua kulipa kwa imani, ndivyo nilivyomleta binti yako. Ndiyo malipo yangu." "Oho, sasa binti yangu ndio kodi ya nyumba. Wewe una roho mbaya sana. Toka hapa kabla sijakuita polisi wa mitaa." Zena akalia, akakasirika na kumwambia Shabani, "Sasa nimekuelewa. Kama uliweza kumkimbia mama yangu kwa kodi ya chumba, unaweza nikimbia mimi siku nikipata shida. Siwezi kuishi na roho ya aina hiyo." Shabani akanyongea, akachukua ndizi zake na soda, akajisemea kwa huzuni huku akiondoka, "Ndizi hizi angalau zitanitimizia kifungua chai." Mama Zena na binti yake wakaangaliana, wakacheka kwa machozi. Hitimisho: hadithi ya mchumba wa kodi ya nyumba ikawa funzo kwa wengi. Namba 1, mwanadamu mwenye historia ya kukimbia majukumu hawezi kuaminika. Namba 2, mapenzi ya kweli yanahitaji uaminifu, sio ujanja wa kujitetea kwa vichekesho. Namba 3, mama akiwa na jicho la kuona mbali anaweza kuokoa binti yake na maumivu.